Oh, yes, on to the next one. Tuko na Aklam Best King, moja kati ya TikTokers ambao wamefanya makubwa sana na kupitia mtandao wa TikTok umempa michongo mingi sana kufikia tu mpaka kuingia kwenye series, kupata balozi mbalimbali, kupata deals mbalimbali na vitu vingine kama hivyo. So tuko naye leo na tunachotamani kufahamu ni alisanuka vipi kuhusiana na mchongo wa TikTok ambao mpaka sasa hivi tunaona umemfanya amekuwa mkubwa, umempa deals na amefanya makubwa mengi sana. Ilikuwaje?
Cha kwanza, hii ni story ya kweli. Niliibiwaga dem kisa mshikaji wa TikTok. Yeah, that's hiyo, huo ndio ukweli. That's yeah. Alafu baada ya kuibiwa dem, alafu na mshikaji namjua alikuwa ananiambia, "Oh, mimi nimesoma naye," lakini hawajasoma wala nini. Yeah, kwa zile kumposti mposti, unfortunately nikakuta kote hivyo. So ilianzia hapo, ila mimi mwenyewe nikawa najikuta pia napenda kufanya. Ila source ya mimi kuwa pale, nakumbuka baada ya ukiachana na mambo ya mahusiano, kuna siku nilikuwa TikTok, na unajua ni mtandao pia ambao una consume MBs nyingi. Alafu mimi nilikuwa najiunga sana social, bundle la social ambao ni WhatsApp labda na Instagram. Nilikuwa siwezi kuperuzi kule, kwa hiyo nilikuwa sijui wanatumiaje. Kwa hiyo kuna siku nilijiunga bando kubwa, nakumbuka. Kujiunga bando kubwa nilikuwa sina kazi, nikaingia TikTok, nikafungua account, nilikuwa na followers 0. Ukiingia pale ndo utakuta kidogo wamefollow watu watano. Umeona? So nikarekodi content ya kuongea hivi. Nakumbuka nilichukua meme, hizi memes si memes. Ilikuwa inahusiana mahusiano. Ilikuwa ile meme ilikuwa inasema, dada unaamini boyfriend wako ana hela ya kupeleka guest tu, ila hela ya saluni hana. Ilikuwa hivyo. So niliongea, nilikuwa kwenye gari, nakumbuka nimetoka kumrudisha bi mkubwa kwenye gari, nikarekodi, then nikapost. Sasa unajua sio mtandao wangu. Sasa mama akaja akanipigia simu, wewe umefanya nini? Mbona watu wanakuposti sana? Nikamwambia, ah, sijui. Kumbe ile, si unajua ile ilikuwa ni headline ya watu wengi. Ili yani ni eti, I mean, ni kitu ambacho kinagusa watu wengi. Kwa hiyo nilipata repost nyingi. Huwezi amini, nimekuja kufungua kesho yake muda ambao nimeposti au masaa niliposti saa 10, kesho yake kama saa 4 nikakuta na followers 5,000. Video inakimbiza kama kwenye 700,000 hivi viewers. Sio poa. Alafu waliposti wasanii nini nini, kwa ikaanzia hapo. Kwa kila nikiweka mshindo, kila nikiweka mshindo. Yeah, so hapo ndo nilipata momentum ya kuendelea kushoot. Yeah, hiyo yeah.
So tumesikia kisa chake ndugu yetu, namna ambavyo aliweza kujiunga na TikTok na namna ambavyo TikTok imempa mashavu na sasa hivi anapata pesa, anamiliki vitu vizuri kwa sababu ya TikTok. So ukijaribu kumtazama bwana ndugu yetu Aklam ama Best King unaweza kumuita hivyo pia, anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya filamu sasa hivi na amekuwa ni moja kati ya waigizaji ambao wamekuwa kwa muda mfupi kwenye game. It's almost miezi 6 hivi, lakini ni mwigizaji ambaye anapendwa sasa hivi, anafuatiliwa na vitu vingine kama hivyo. Labda tusikie kutoka kwake, aliweza vipi kupenya katika soko la filamu na kupendwa na watu ukilinganisha kwamba ni mtu ambaye amekuwa kwenye industry kwa muda mfupi sana.
Wakati wa Mungu najua. Mimi kama mtu wa watu wanaonijua ambao nimekuwa nao toka niko darasa la pili, shule nilikuwa nasoma kidogo ilikuwa inaipa sana kipaumbele sanaa. Sanaa za maigizo, ngoma. Yeah, mimi naanza kucheza ngoma since darasa la pili, ngoma za asili. Yeah, kwa baada ya hapo wakawa na session pia za maigizo, ndio nikaanza kujifunza hapo. So confidence hii ambayo niko nayo sasa hivi nianza kujifunza back then. Kwa hiyo sanaa mimi ni kitu ambacho nimekijua muda mrefu sana. Kwa watu ambao wamenijua mimi toka niko mdogo, kwa hiyo wengi hawashangai kwa sababu zamani tulikuwa tunacheza cheza tu. Yeah, mcheza ngoma then what next? Walikuwa wanachukia sana nyumbani. Yeah, so now naona feedback, naona matokeo ya kile ambacho nilikuwa nakifanya before ndo sasa hivi nakiona. Yeah, kingine kuhusu tuzo, namshukuru Mungu kwa sababu it was good timing. Nimefanya filamu ndani ya miezi 6 nikaja kuchukua tuzo ya mwigizaji bora chipukizi. Yeah, kwa mimi namshukuru sana Mungu kwa sababu timing ambayo mimi nimeingia katika career imekutana na hiyo baraka. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, pia niwashukuru sana watu walioniamini, maproducer, yeah, na director wa Still Okay to Date. Yeah, ni watu ambao yani waliniona kama dancer. Alafu kitu kikubwa kuhusu Still Okay to Date, aliotakiwa aigize alibidi awe mweusi, yani mweusi T, yani mweusi kabisa. Alishapatikana, lakini baada ya kuniona mimi despite mimi kuwa mweupe, wakaamua okay, this guy anaweza akafit vibe lake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ilikuwa ni bahati yangu. You see, walipata mtu mweusi giant, Lakini wakamtoa mweusi, wakabidi change character, wamweke mtu brown. Ndio maana hata mule kama watu waangalia Tokyo Today kule inaitwa Black D, lakini ukiangalia mimi sio mweusi. You see, yeah. Yeah.
Hongera sana. Time hii hapa na nimeona teaser ya Twisted. Umo mule ndani mzee wangu. Kwanza ilikuwaje? Connection imekuwaje? Nielezee kwanza.
Mi kuna watu wawili watatu tushaifanya nao kazi. Yeah, kwa hiyo wanajua uwezo wangu pia, and ni watu ambao walinipromise muda mrefu, bwana nitafanya kazi. Mimi sikuwa naelewa itafanya kazi gani, wanaona kama wana sound weird. Kwa hiyo ikaja issue ya Twisted. At the first, na watu niliokutana nao sikuamini kwa sababu nilikuwa naichukulia kama ni issue ndogo, ila baada ya kuona cast nilishangaa, kuona crew wanaofanya kazi nilishangaa. Kwa hiyo nikawa najisikia mtu mwenye bahati sana kuwa napata kazi ambazo ziko na target international. So kwa sababu pia mimi ni mtu ambaye despite ya kufanya vizuri ndani, natamani pia kujiintroduce kwenye soko la nje, you see. Yeah. So far I'm so proud kuwa mojawapo ya mshiriki kwenye tamthilia ya Twisted. So yeah.
Simu iliita kwa nani? Nani alikupigia simu? Chongo.
Kuna mshikaji mmoja hivi anaitwa Wensi. Huyu mshikaji unaona ukimuona kama boya, unaona. Wewe mwanangu, takupigia mimi na jambo na wewe mwanangu. Tulizinguana kwanza, kuna issue hapo tulizinguana naye sana mshikaji. Kaona huyu jamaa mimi sifanyi kazi zake tena. Kwa the day ananipigia nikaona kama huyu mbona ananizingua. Sikuwa napokea simu zake. Kumbe nilikuwa namuonea, akabidi anipigie Cherehani sasa nisitize. Oh, tuna issue. Cherehani vipi? Kabisa nimrudi tena Wensi kwa sababu mtu kakupigia simu alafu hujampokelea alafu unamkuta kule itakuwa dharau. Kwa hiyo ibidi nimpokelee tena mshikaji simu. Yeah, kwa hiyo nilipokuja kuona ile cast nikasema, oh, okay. This one is the best. Gonna be the best. Yeah. So unfortunately muona feedback kama mlivyo na trailer, everything about Twisted where ni sijui nisemaje, ila ni extraordinary. Yeah.
Nimeona teaser zinapotembea mitandaoni watu wanamtag Cherehani, ni director wa hiyo series. Hebu natamani kujua umecheza kazi nyingi na madirector tofauti tofauti. Director Cherehani yuko tofauti vipi?
Cherehani cha kwanza ni mtu ambaye anakujua. Yaani kabla hajakupa kazi anakujua. Kwa hiyo maelekezo yake hayawi mengi. Anatamani kile ambacho amekijulia ubora wako uliokuwa nao ukiapply. Akuminyi, yani akuminyi vitu vingi sana kwamba wewe unataka. Anakuambia sikiliza, mimi najua unajua 1 2 3 4 5 6. Sasa hii scene nataka 1 2 3 4 5 6. Wewe unaweza kuichezaje? Okay, ta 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 ta. Okay, story inasema hivi, lines hizi hapa. Piga hizo lines, tia lines zako, tuondoke. Kwa ni mtu ambaye ukiachana na ile script wise, anakupa ile open script. Ongeza vitu ambavyo vitafanya mtazamaji aendelee kuangalia. Kwa ni mtu ambaye ana try kukupa nafasi ya kuonyesha uwezo wako. Yeah, despite a script, lakini show what extra can you do in that scene. You see, yeah. Kwa ni mtu poa, ni humble, ni mpole sana. Ukimuona hivi kwamba huyu ndo director Cherehani unaweza ukakataa. Yeah, so ni mtu fulani poa. Kwa hii generation nimeona ni mtu ambaye anafanya vizuri sana and ni mtu wa kumwangalia. Yeah, someone to watch. Yeah.
Tumempa minyama yake kwenye hivi. Umeniambia kwamba mle ndani mchezaji
Mule ndani nimecheza kama, should I say this name? Should I? Okay. Nimecheza kama Dr. Hans. Yeah, kama mnavyoona kwenye trailer, nimevaa lab coat. Kwa for the first time wanipokee kwenye uhusika wa official kama doctor. Yeah, I know ina sound kama crazy me being a doctor, lakini I tried. So wa make sure wana download Honey Plus, yani wasikose hata episode moja ya Twisted. Yeah.
madini yapo ya dokta ama au ulisomea pia?
Yeah, kaka. Of course biology hizi, si ndio hizo hizo biology tu, physics, chemistry. Yeah, kwa hiyo ni kama field tu tunafanya. Despite ya niwapongeze crew kwa sababu mimi haikuwa professional yangu. Kuna watu pia mule wamecheza kama watu fulani hivi official. Kwa hiyo walitry kututafutia ma specialist wa hivyo vitu ili sisi kwetu iwe rahisi kama kupata terminologies and such a stuffs kwenye pronunciation. Mimi nishazoea monocotyledon hizo, sijui dicotyledon. Kuna ma terminology yapo kwenye afya magumu magumu, achana ma skeleton ya tushazoea zoea, kuna maneno magumu. Kwa hiyo tulipatiwa specialist wa kutry kutuelewesha madokta wanaongeaje, mionekano in such a way. Kwa haikuwa inatupa wakati mgumu sana kwenye ukifanya kile kilicho bora kama dokta. Yeah.
Nauliza swali la mwisho kabisa. Inawezekana pia wewe ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa na uhakika Aziz Ki anabaki Tanzania.
Sio kweli.
Upo naye karibu sana na kama family zinakutana hivi, mpenzi wake na wako kama rafiki hivyo kwenye party hivyo. Inawezekana wewe bana, mimi siondoki bana.
Sijui, ila naamini yeye ndo kachagua kilicho bora. Yeye ndo mchezaji, anajua timu ambayo, anajua kitu ambacho anakipata, how ana feel akicheza katika hiyo timu. And despite Tanzania ni nchi nzuri sana. Nzuri sana sana sana. Ni mtu ambaye pia huwaga anaisifia sana Tanzania. Kwa ya pia sio Azizi peke yake, hata wachezaji wengi sana wanakuja kucheza Tanzania wanakuwa wako happy sana kubaki Tanzania kwa sababu ya ukarimu wa watu wa Tanzania, maisha, lifestyle, amani, wanakuwa wako free wakiwa hapa, mashabiki wanapopokelewa. Bro, mimi nishai kuendaga sehemu, sijui ni sehemu gani, lakini tumekaa ile sehemu, tumetoka baada ya kumaliza, tukaambia ile tumeingia kwenye gari, fans kamwambia mtu fulani, mshikaji, zima gari, tunaisukuma mpaka unapoenda. Serious kweli, walisukuma mpaka unapoenda. So ukiona watu sehemu unayokaa unapata love kama hiyo, unapata sababu gani ya kuondoka? So yeah, amechagua kilicho bora, amechagua sehemu yenye amani, sehemu yenye furaha. Pia ki career wise anapata hapa kile anachokitaka, kwa nini aondoke sasa? Yeah.
Bana, mimi sina la ziada, mashavu tu ya kutosha ende kwa ndugu zangu ambao wao wamesababisha kila kitu kinakuwa sawa, tunaonekana poa, tunasikika poa. Huyu hapa anaitwa Tami, amesimama kwenye kamera namba 1, lakini pia mashavu ya kutosha ende kwa Rama Private, yeye amesimama kwenye kamera namba 2 na kuhakikisha kwamba tunasikika vizuri sana. Mashavu ya kutosha pia ende kwa Mchizi Kichizi, producer wa show, anahakikisha mastori mob yanapatikana, bila kumsahau dereva wetu au sio bwana Uncle Bariki, anahakikisha tunafika salama mtaani kwenda kutafuta mastori hapa na pale, bila kumsahau pia editor wetu director Eze pamoja na Due Santana. So tukutane tena kesho hapa hapa kwenye Refresh Wasafi TV, Africa is watching.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m.